Mlisema kazi yangu ni kukumbuka. Anyway, nimekaa hivi nikakumbuka. Kuna time nilikuwa naishi Dando kwa keja fulani tu hapo ghetto, keja ya mashida mbaya. Sasa mimi kazi yangu juu ilikuwanga kutumwa mangwai. Unajua mi ni entrepreneur. Mi when I see opportunities I grab them with two hands. I'm an entrepreneur. I'm an opportunist. If I see opportunities I grab them with my two hands and my two legs. So nikaona venye wasee wananituma ngwai sana. Nikafanya hiyo hesabu calculation haraka haraka. Nikaona si nikuwe tu pedi. One thing about me, whatever I do, I decide to do in this life, I do it to my level best. Alafu mimi kama kuna kosi moja yenye nakuanga niko very talented nayo ni kuuza ngwai. Mimi maisha ikinichengachenga hivi and I need to like some quick money, maybe I need to raise like money to like start another business. Badala ya kuiba ama nifanye umalaya ili nikuwe pedi. Pesa ya haraka haraka miezi kama 6 alafu unawacha. Sijasema, sijawa advice. Lakini badala ya kuwa mwizi ama kuwa malaya ili ukuwe pedi walai. Mi naheshimu mapedi sana juu wanajituma. Anyway, sasa mimi nikaanza kuuza tungwai hapo chini ya maji. Juu naishi Dando nilikuwa naendea coach. Alafu nakuja nafunga na uza uza. Sasa unajua ukiwa pedi mgeni, pedi wa area huwa hasikii fiti. Alafu acha niwaambie, pedi ndio hupeana pedi mwenzake. Karao anaendanga kuchukua ile mia yake, labda anachukuanga, anaambiwa, munene leo usikii hakuna kitu bana, sijauza. Biashara iko chini. Afande anamuuliza, kwa nini biashara iko chini? Anamwambia, si kuna pedi mwingine ako pale hivyo mahali fulani hivyo amechukua makastoma wote. Na hivyo ndivyo karao anajua kuna pedi mwingine hapo, so anakukuta. Alafu siku ya kwanza karao akikuja kukukuta ukiwa pedi, before mkuje muelewane utakuwa unatoa finance ya ngapi. Wanakujanga na moto na fujo, wanakujanga, yani unaweza dhani huyu msee hata ni terrorist. Lazima wakutishe kwanza, wakuchukue mbele ya watu ndio watu watii, alafu sasa muende muongee na huko utakuwa unatoa ngapi. Anyway, sasa si of course mapedi wengine wa area hawajabambika kusikia kuna pedi mgeni. Na alafu labda mali yako ni safi. Si wamenipeana bana kwa Subaru Boys wa Kenyago. Kenyago ni Dandora Police Station. Mazee, lakini ujue mimi nakuanga mtoto wa mtu wa Mungu. Hiyo siku nayo ningeshikwa na mangwai ningeenda tu neti. Juu hadi sikuwa na do. Si eti nilikuwa yani nauza ile pesa kama 500, pesa tu ya kusurvive tu, basic survival money. Si eti big large scale at you're making money. Anyway, saa mimi mazee nimetulia kejani jo, alafu ni seo niko na mtu hadi niko na mtu kejani. Alafu unajua ghetto ukiwa kejani unakaanga umefunga mlango juu saa yoyote msee anaweza tolewa nduki na huko na ngori zake akuje amezama kwako hivyo tena ikuwe ni maneno. So mi mazee niko kejani, tumefunga tu tumetulia hapo, hatuna TV, hatuna hata kitanda, tuko tu na mattress na stove. Ushaona ule mtu mwenye amekupenda at your lowest, hata kama ukishapata pesa unaendea type yako. Hiyo time sikuwa najua napendanga ma BBW. Anyway, si tumetulia hapo kejani bana, tumekula kabeji yetu na ugali. Mazee, kidogo kidogo mlango. Pu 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 pu. Fungua hapa jo. Kusikia fungua hapa kwanza nikapanic mbaya. Kupanic mbaya ni venye hiyo mlango imegongwa. Bahati mzuri bahati mbaya, hiyo time nilikuwanga naishi ground floor. Alafu hiyo nyumba ilikuwanga tu iko na roof nini floor moja tu hii ground floor, lakini juu kumewekwa slab. Alafu huko juu unaweza tembea uende kwa mabati za plot ingine. So nilikuwa naendanga na sunda mali na huko juu kwa mabati. Ukikuja ukinipea do napanda hivyo stairs naenda nateremka na mali. So huwezi jua mali nimeweka. Mazee, pu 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 pu, fungua hapa. Mazee nisha panic bana. Mtu mwenye niko na yeye na yeye ni rich kid anatetemeka yake yote. Nikasema sifungui walai. Nikajikausha nikasema sifungui. Mazee caretaker sijui mbona wanakuanga watiaji huko. Hao walikuwa makarao wanne wa Subaru. Hao makarao washaenda kwa caretaker. Imagine caretaker anawapatia tarimbo. Mazee venye nilisikia wamesema wanavunja mlango, nikaona watavunja tu, plus sina kitu yoyote. Nikatinguanga mlango. Nakwambia kufungua hiyo mlango wakaingia. Ushaona nyumba imetaniwa upside down. Alafu si eti hata uko na vitu mingi, uko tu na carpet ile ya plastic, Mtungi hapo hivyo, beseni, nguo zako. Sasa hiyo ni zile nyumba zenye umehang manguo na misumari huko kwa ukuta. Alafu umefungilia kamba hii side na hii side, hapo ndio wardrobe yako. Lakini Mungu wewe, sasa hii cheki wardrobe. Msijali. Mungu wewe, akie Mungu wewe. Siwezi sahau mahali umenitoa. Hao makarao wakaingia wakaransack hiyo nyumba, wakaiturn upside down. Kitu tu walipata ni makasi. Wakaniuliza hii makasi ni ya nini? Nikamwambia hii makasi kwanza ni ya kunyoa mavuzi. Wakaiturn upside down wakakosa anything. Nikamwambia sasa hiyo niko hapo najitetea, afande mimi sikatai. Nilikuwa nauza lakini nilishaacha. Mwenye amewaambia nauza, sijakataa ati siuzi. Mimi nilikuwa nauza lakini nishaacha hiyo biashara. Na mnajua hivyo ndivyo ilikuwa siku yangu ya mwisho kuuza tuitwo tungwai huko Dando. Niliona wakikuja tena this time round sijui kutakaaje. Nikaachana nayo na nikaacha tu, nikasari, nikasema acha tu niendelee kutumwa. Lakini unajua hakuna kitu mbaya kama ngwai za kutumwa. Una imagine umeshikwa na ngwai zenye si zako. Na huwezi convince huo karao ati hizo ngwai si zako umetumwa. Yeye hataki kujua, bora uko nazo. Possession. Anyway, saa zingine mimi huwa nakaa tu hivi. Like I just think about my life and I have so much to be grateful for. Ndio me my heart is filled with gratitude mazee. Me I feel so blessed. I feel so blessed yani. Yani mimi najua watu wengi huwa wa appreciate kidogo yenye wako nayo. They keep looking at what they don't have. But me mazee, I'm so grateful for the little that I have and the more that is coming, 'cause why not? Anyway, si ni life.